Wanaume wengi maisha yao yamekuwa mafupi kwa sababu ya kuzidiwa majukumu. Kumbuka, walionekana na Mungu kwamba wamepungua, lakini leo tunawataka wabebe majukumu yote. Sabuni imeisha, unaomba baba, toa hela ya sabuni. Sijui kiberiti kimeisha, baba, kiberiti kimeisha. Ukiona sabuni imeisha kuoshea vyombo, baba, sabuni ya vyombo. Lakini hata akina baba mnaposaidiwa basi msaidike. Bwana asifiwe. Kuna akina baba wamefika sehemu nao wamesahau kabisa kwamba wana jukumu kwenye familia. Baada ya kuona wanawake wameshaweza na kuweza na kujitahidi kwenye malengo yao na mashughuli yao na vikoba vingi, wanakopa leo ananunua makochi, kesho anakopa. Baba akaamua kuchora nne hapo ndani, kwa sababu mama anashughulika, sina yeye sasa atakufa. Hebu tusaidiane ili tuishi maisha marefu. Bwana asifiwe.